Nakupenda.
Mapenzi yetu yamezimika, Manyanya, Manyanya naumia sana, kama nyota angani zinavyofifia taratibu. Tulipendana kwa dhati, mioyo yetu ikiwa moja, lakini upepo wa dunia umevuma kwa nguvu kali. Hey, dunia, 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 dunia ni kilio, Violet, Violet, Matrida, Matrida. Ni kiza kinene, mapenzi kwa Violet na Manyanya yamepotea kama kivuli chenye mateso. Inamuuma.
Kwa sasa tumeona kwamba Vai anahangaika sana kutafuta namna ambavyo ataweka sawa mahusiano yake yaweze kukaa poa, na sasa hivi ukiangalia issue inakuwa ni ngumu sana, ambapo kila namna ambayo Vai anajaribu kutafuta suluhisho lakini inakuwa ni ngumu. Kifuatacho sijui itakuwaje kupitia uamuzi huo, na kama hili nalo endapo likigumu, basi tambua kwamba Vai anaweza kuchukua maamuzi magumu. Aidha ataenda kufuata ushauri wa dada zake, ndugu zake wale kwa ujumla, kwa sababu mama yake alishamkatia tamaa kabisa Manyanya kwamba Vai asiweze kumlazimisha mwanaume ambaye hamtake. Basi bila shaka watu wengi tunatamani kuweza kujua ni kipi kitakachoendelea hadi sasa. Nikukaribishe moja kwa moja, kama wewe ni mpenzi wa filamu ya Dunia, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini kama ni miongoni mwa watu unatamani kuweza kutazama hatua ya 57. Kama unatamani kuweza kutazama hatua ya 57 mwishoni mwa video hii, basi itatoka hatua ya 57. Kwa hivyo hakikisha tu unabonyeza neno subscribe. Kisha mara tu baada ya kuweza kunisikiliza hapa, tutakwenda kutazama hatua ya 57. Kikubwa uweze kunisikiliza kwa makini, ni kujuza kile ambacho kinafuata na kile kilichopita kabla tukijiandaa kwenda kutazama hatua ya 57. Kumbuka mamake na Violet anaamini kuwa kwamba Manyanya ni mtu ambaye anashindwa kurudi nyumbani, anachelewa. Mamake anaamini kwamba endapo Manyanya kama ni mtu wa hivyo, basi hadeserve kuweza kuishi na mtu kama huyo. Lakini kwa upande wa pili kwamba unapata kuona kwamba siku zinavyozidi kwenda, tunapata kuona kwamba hata ile subira aliyokuwa nayo Violet inakuwa inapotea fulani hivi. Sasa imagine kama siku moja hii subira ikija ikaisha kabisa, alafu Violet akabakia yeye kama yeye, sijui atachukua maamuzi gani. Sasa kwa mfano wewe unadhani kwamba atutegemee kwamba siku moja kwamba Violet atakuja kuwa mdangaji wa mtaani akitafuta mwanaume wenye mapenzi ya kweli? Kumbuka endapo akiachana na Manyanya, wengine tu watakuwa ni ma playboy. Ukija kutazama wengi sana wamemtongoza, lakini wengi walikuwa ni wapitaji tu. Ukijaribu kutazama kama vile mume wa dada yake na Vai pia ni wale wale walikuwa wanamtongoza, lakini mwisho wa siku hawana upendo wa kweli. Mtu mmoja ambaye alikuwa anaonekana kama amebahatika ni Vai pekee, ambapo Manyanya ni mwanaume wa kipekee kwa upande fulani, kwa sababu ukijaribu kutazama kuna baadhi ya vitu ambavyo Manyanya anajaribu kufanya, lakini mwisho wa siku inakuwa ni tofauti. Endapo kama Vai akiteleza kidogo na akajaribu kumwacha Manyanya, basi huyo mdogo wake anaweza akachukua nafasi mapema, mapema sana. Labda kama msimamo wa Manyanya ni yeye ndo anatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba anasimama vyema. Lakini pia ukiangalia kwamba bado Inaonekana kwamba safari bado ni ndefu sana kwa upande wa Matilda mwenyewe, na wengi wanachukulia kwamba ni poa poa tu kwa Matilda, kila kitu kitakuwa sawa, maisha yatakuwa sawa, lakini bado mambo ni tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanawaza, kwa sababu Manyanya ambaye wa sasa hivi sio yule wa zamani ambaye alikuwa anakurupukia vitu fulani na kufanya maamuzi ambayo anayafanya bila kuwaza. Yeye anakaa chini na kufikiria anafanya nini, na mwisho siku anakuja na solution ambayo anajua kabisa kwamba hii ndio kitu cha muhimu. Hivi ndivyo vitu ambavyo huwa ana consider sana kwamba anafanya maamuzi ambayo hayafanyi kiholela holela. Sasa ukiangalia kwamba mahusiano yake kwa sasa hivi yana muda mrefu sana, lakini ukiangalia licha ya kwamba Mati ana shauku kubwa ya kuweza kuolewa, lakini Manyanya pia anahitaji aweze kuonekana, Manyanya anaonekana kama ni mtu ambaye anataka kufanya maamuzi ya haraka haraka. Basi hivyo ndivyo jinsi ilivyo. So ukijaribu kutazama pia katika upande wa pili kwamba Matilda inabidi aweze kutulia kama anahitaji ndoa, inabidi aweze kuwa na subira kweli kweli. Basi hii ni mmoja kati ya utangulizi. Basi nikualike moja kwa moja tuweze kujiandaa tupate mapumziko mafupi, alafu kisha tuweze kutazama episode inayofuata ya 57. Ila nikuambie tu kwamba kama hauta subscribe hautapata nafasi ya kuweza kuitazama. Kikubwa subscribe, utapata kuiona hatua ya 57.